Bwana, hapa ni tawi la Simba Sports Karume, Unstoppable, tawi mama maeneo haya likiwa ni tawi kubwa na bora zaidi la klabu ya Simba maeneo haya na nchi nzima ya Tanzania, watu wanalifahamu tawi la Unstoppable hapa maeneo ya Karume, Dar es Salaam. Na aliye mbele yetu ni msemaji wa tawi hili, mwite Uchebe, ambaye yeye ndo anakwenda kutuambia Uchebe Online kile ambacho anakiona kuelekea sasa kwenda kwenye mechi ya tarehe 19 dabi ya Kariakoo, wao wakiwa timu ya nyumbani dhidi ya wageni wao klabu ya Yanga. Moja kwa mbili bila kupoteza muda, tunakwenda kuanza jalada la mazungumzo yetu moja kwa moja. Uchebe, siku zimebaki chache, haivuki wiki moja tutakwenda kushuhudia mechi ya dabi ya Kariakoo, lakini tayari mnyama Simba ametoka sare mechi moja, huku Watanzania wa jadi wakiwa wameshinda mechi zao zote walizocheza mpaka sasa na kiporo juu kikiwa mikononi mwenu. Mchezo wa tarehe 19 kwako na utazama utakwenda kuwa ni mchezo wa namna gani hasa hasa kwa upande wa timu yako ya Simba Sports Club? Karibu.
Kwanza karibuni sana kwenye tawi letu, tawi la Karume Unstoppable ambao liko maeneo ya Karume katika soko la viatu, na tunawakaribisha wale ambao ni wapenzi wa klabu ya Simba ambao bado hawajajiunga katika matawi, basi nafasi zipo wazi, waje hapa wafuate utaratibu, wajiunge tawi ambalo lina hamasa kubwa katika mechi za Simba zinapochezwa. Lakini tuna mbele yetu kuna mechi ngumu kama ulivyosema wewe, mechi ya watani wa jadi. Unajua mechi ya Simba na Yanga hata iwe vipi, ni mechi ambayo haitabiriki, ni mechi ambayo dume, ni mechi ambayo kila timu inahitaji ushindi katika mechi hiyo. Sisi kwa viongozi na mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na viongozi wa matawi, mechi tushaimaliza. Matayarisho yetu sisi msimu huu, kabla mechi tunapomaliza tu mechi moja kwenda mechi nyingine, huwa tunafanya maandalizi ya mechi nyingine. Kwa hiyo baada ya kumaliza mechi na Coastal Union, tulianza maandalizi ya mechi ya Yanga. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu sisi mashabiki, kamati za ufundi, kamati za roho mbaya, kamati za kubadilisha matokeo uwanjani, sisi wote tushamalizana na masuala hayo. Kwa hiyo kinachobakia saa hizi ni matayarisho tu ya kukata tiketi na kusubiri siku tarehe tukaingia uwanjani tukashuhudie kipigo cha mnyama mwizi. Yaani tunaenda kupiga, yani kama mtu aliyeibiwa vile, yani kama mtu anapopiga mwizi. Ndani ya mechi ya safari hii tunaamini tunaenda kurudisha ubora wetu ambao ule ubora wa namba 7 barani Afrika ambao tunao sisi mpaka saa hizi. Yani katika Afrika ndo timu ambayo inashika nafasi namba 7. Ukiangalia Afrika Mashariki ndo timu ambayo inashika nafasi ya kwanza kwa ubora. Kwa hiyo tunataka tukaonyeshe tarehe 19 dhidi ya watani wetu wa jadi Yanga Afrika. Tuna kumbukumbu ya vipigo, yani mechi tatu mfululizo Yanga wametufunga, mechi za ligi mbili na mechi ya ngao ya jamii. Lakini hilo halitotupelekea kuingia katika uwanja, ndani ya uwanja tukiwa na huzuni ya hivyo vipigo. Tunaamini ni michezo, ni baina ya mchezo tu. Unapocheza kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa. Kwa hiyo tulipoteza mechi tatu, lakini kabla ya hapo tulicheza mechi tano, Simba wakashinda mechi mbili mfululizo, Yanga wakaja kashinda mechi tatu mfululizo. Kwa hiyo tuna imani tunaingia tarehe 19 tukiwa tuna imani kubwa ya wachezaji wetu, tuna imani kubwa la benchi la ufundi wakishirikiana na makocha wasaidizi na kocha mkuu Fadlu David. Kwa hiyo mbinu walizowapa wachezaji nadhani tunaenda kuzionyesha tarehe 19 na kutoka na ushindi ambao uliokuwa mnono. Tumepoteza pointi mbili mechi tuliotoka na Coastal Union. Siku zote naamini Simba anapokuwa na njaa ndo anakwenda kuwinda vizuri zaidi kuliko Simba anapokuwa ameshiba. Kwa hiyo Simba anaposhiba kuwinda kwake anawinda kiuvivu uvivu, lakini Simba akiwa na njaa anapokwenda kuwinda, yani ujue huyo mnyama anayemwinda hatoki. Kwa hiyo tuna njaa ya pointi zetu mbili tulizozipoteza kwa Coastal Union. Kwa hiyo tuna njaa sisi mashabiki, tuna njaa, wachezaji wana njaa, benchi la ufundi wana njaa ya mafanikio. Kwa hiyo Yanga amekuja tarehe mbaya, tarehe ambayo anaikuta Simba ana njaa, sio Simba kashiba. Yaani hapa afadhali ile mechi tuengeshinda, tungesema ni tarehe ambayo Simba ameshiba mafanikio, Simba ameshiba pointi nyingi, lakini tunaenda kukutana na Yanga ambapo Simba tuna njaa ya pointi. Kwa hiyo mimi naamini kwa kupoteza pointi zetu mbili itakuwa ni chachu ya kwenda kurudisha zile pointi mbili dhidi ya Yanga Afrika. Imani hiyo mimi nao na wachezaji tunao wazuri.
Wachezaji ambao wana moyo, wana morali ya kucheza mechi za dabi. Ni wachezaji ambao msimu huu tumewasajili kwa ajili ya kutufikisha kwenye kilele cha mafanikio timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi nina imani tarehe 19 tutaingia uwanjani tukiwa tunajiamini, tukiwa tuna mashabiki bora ambao wameujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia halikadhalika wachezaji ambao wamebeba matumaini, lakini pia mchezaji wetu Leonel Ateba ambaye yeye mwenyewe ameshasema kama mechi tunaenda kushinda na hayo magoli miongoni mwa watakaoshinda ni yeye. Kwa hiyo kwanza wachezaji wamejiamini. Ukiwa na mchezaji design kama hiyo anajiamini katika hiyo mechi kubwa, kwa hiyo tunakuwa tuna furaha hata sisi mashabiki. Mchezaji wetu, mshambuliaji wetu ametoka hadharani, yeye ndo anaenda kupambana, sio mimi wala sio Mangungu wala sio kocha anaenda kupambana. Mchezaji Leonel Ateba ameshasema yeye mwenyewe anaenda kushinda katika hiyo mechi. Sasa mshabiki anapotoka akajaji tunashindaje, mimi nitaona huyo mshabiki na huyo mwanachama atakuwa kidogo akili zake zimepungua. Yule ambaye tunamtegemea, mwanajeshi wetu ameshasema hivi vita tunaenda kushinda. Sasa sisi wananchi tunakuwa tuna tatizo gani? Ina maana hatumwamini leo mshambuliaji wetu Ateba. Mimi nina imani tutakwenda kushinda kwenye hiyo mechi tena magoli mengi. Mimi kwa Simba hii na imani nayo 100% tunaenda kufanya vurugu kubwa sana pale ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, vurugu ya mpira ndani ya dakika 90.
Bana, posti iliyo mbele yangu inasema sitaki kujua Yanga wana mabeki wazuri, sitaki kujua kuwa wana ulinzi mzuri, sitaki kujua wana mabeki sijui anaitwa Sergio Ramos. Kwanza sitaki hata kujua majina yao, ila nina uhakika nitaingia uwanjani kwenye dabi na nitawafunga Yanga na Simba tutashinda. Sitaki kujua wana beki wa aina gani, sitaki, sitaki, sitaki. Huyu ni Leonel Ateba akizungumza hicho alichokisema, lakini baada ya kuandika tu hivi akaja kujibu kwenye hiyo andiko lake. Mwamba mmoja anaitwa Ibrahim Bacca akasema swadakta, tukutane kwa Mkapa. Bacca amemjibu Ateba tukutane kwa Mkapa baada ya kauli yake ya kwamba haijalishi hata kama Ramos iko Yanga anataka kwenda kuwaua. Sasa tuseme rasmi kutakuwa na dabi ya Simba na Yanga, alafu kutakuwa kuna dabi ya Bacca na Ateba. Na unamwona nani anakwenda kushinda dabi ya Bacca na Ateba?
Bacca mtoto mdogo tu kwa Ateba, ni mtoto mdogo japo kama ana uwezo. Katika wachezaji ambao unawakubali pale Yanga ni miongoni mwa Bacca, Ibrahim Bacca ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, anajiamini na anaisaidia timu yake ya Yanga. Yaani katika sisi watu wa mpira ni lazima ukimwona mtu anajitahidi kwenye mpira hata kama sio mchezaji wako ni lazima umzungumzie, ili kwa sababu ni kijana wetu anaisaidia mpaka timu yetu ya taifa. Kwa Bacca ni mchezaji mzuri na ni beki mzuri na anaisaidia timu ya taifa, anaisaidia Yanga Afrika. Lakini ukiangalia kwa washambuliaji tuliokuwa nao sisi ni washambuliaji wa daraja la juu. Ukimwangalia leo huyo huyo Bacca, ukimwangalia Fred mechi ambayo iliyopita alimgaragaza, alichukua mpira akamvuta mnani Bacca akamwangusha chini, akamchungulia Diarra akapiga goli. Sasa ukiangalia daraja ya Fred na daraja ya Ateba, umeona daraja ya Ateba ni kubwa sana, iko juu sana. Sasa kama Fred kamfanya vile Bacca, sasa leo Ateba ataenda kumfanya vipi? Kwa hiyo mimi kama nilivyotangulia kusema, mshambuliaji wetu mwenyewe amejiamini katika hiyo dabi. Mshambuliaji wetu mwenyewe ameshatupa matumaini kama yeye mwenyewe ni miongoni mwa watakao kwenda kuisaidia Simba kufunga magoli katika mechi hiyo. Kwa hiyo mimi sina la kuongeza isipokuwa ni kumpongeza kwanza kwa ujasiri wake na ni kumpongeza kwa kujiamini, lakini pia ndio wachezaji tunaowahitaji, wachezaji kama hawa ambao wanajiamini katika mechi kubwa. Kwa hiyo mimi kwa uzuri wa Bacca na kwa uzuri wa mchezaji wetu, mshambuliaji wetu Ateba, tunaenda kuona dabi ambayo itakaochangamsha sehemu ya beki na sehemu ya forward. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri dakika 90, lakini mimi nina imani Ateba ataenda kwenda kupachika goli na sio goli moja, anaweza akaenda akashinda hata magoli mawili, kwa sababu katika Afrika Mashariki sijamuona forward ambaye ana nguvu, forward ambaye ana mbio, forward ambaye anayeweza kumiliki mpira na kupiga mashuti kama Ateba. Kwa hiyo mimi sina shaka kwa kauli yake, naisadiki kabisa na naikubali kabisa. Ateba ataenda kuonyesha umwamba mbele ya Yanga, Ateba ataenda kuonyesha umwamba mbele ya Ibrahim Bacca.